Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya wa 2020 na kuwaomba waendelee kudumisha amani, upendo ili uwe mwaka wa maendeleo na ustawi kwa taifa. Mheshimiwa Magufuli ametoa salamu hizo leo Disemba 31 mwaka 2019 wakati akiagana na maafisa na askari wa wanyamapori na hifadhi ya misitu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, ambako amewatembelea na kujionea vivutio vya utalii ikiwa ni pamoja na wananchi wa Namuganza aliowasalimu wakati akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Wakati huo huo, Rais Magufuli amepokea salamu za heri ya mwaka mpya wa 2020 kutoka kwa wananchi, viongozi mbalimbali wakiwemo marais wastaafu, maaskofu na mashehe ambao wamempongeza kwa kazi nzuri ya kuongoza nchi kwa mafanikio makubwa na wamemweleza matarajio yao ya kufanikiwa zaidi katika mwaka ujao. Kabla ya kuondoka katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Dr. Alan Kijazi, maafisa pamoja na askari wote wa hifadhi hiyo kwa mapokezi mazuri na juhudi kubwa zilizowezesha hifadhi hiyo kuvutia, na amewahakikishia kuwa pamoja na kutoa shilingi bilioni 2 za ujenzi wa kivuko cha kwenda hifadhi ya kisiwa cha Rubondo, serikali itatoa shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuboresha barabara za hifadhi hiyo. Baada ya kuvuka ziwa Victoria kwa kivuko cha MV Chato, Rais Magufuli amekutana na wananchi wa Kasenda na kueleza kutoridhishwa kwake na ukusanyaji wa mapato ya soko la dagaa la samaki la Kisenda baada ya kueleza kuwa makusanyo ya mapato ya soko hilo ni shilingi 500,000 kwa siku licha ya soko kubwa namba 2 kwa kuuza dagaa katika ukanda wa ziwa Victoria. Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa wilaya ya Chato kufuatilia ukusanyaji wa mapato katika soko hilo na kuchukua hatua za kudhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato itakayobainika ili halmashauri ya wilaya ya Chato iweze kupata fedha zitakazosaidia kutatua kero za wananchi ikiwemo kuboresha mazingira ya soko hilo na ujenzi wa shule ya sekondari ya Nyabugera ambayo ameichangia shilingi milioni 5. Aidha, Rais Magufuli amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato Bwana Eliud Mwaiteleke kutangaza zabuni ya ujenzi wa barabara ya Kasenda Muganza yenye urefu wa kilomita 2.2 ili ijengwe kwa kiwango cha lami kama alivyoahidi, na kwamba serikali itatoa fedha za ujenzi wa barabara hiyo. Rais Magufuli pia amewasalimu wananchi wa Muganza ambapo amewapongeza kwa maendeleo yaliyopatikana katika eneo hilo na amewahakikishia kuwa serikali itaendelea kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma ili iendelee kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na yenye manufaa kwa wananchi. Rais Magufuli pia amemuonya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato Bwana Eliud Mwaiteleke kwa matumizi mabaya ya fedha yanayofanywa na halmashauri hiyo na ametaka dosari hizo zirekebishwe mara moja. Kenneth Moses, Global TV. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, lakini pia kuungana nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.